You are going to vote in William Samoei Ruto.
Hakuna.
Wacha nikwambie vile utapigia William kura.
Oh.
Saa hii vile tunaongea, nobody, as much as Raila has exited the politics of the western part of the country, nobody mwenye ameonyesha the ability kuweka Waluhya pamoja. Sikiza, wewe utakuja utetee Natembeya wako. Natembeya has no the capacity ya kuweka Waluhya pamoja. Kwa sababu gani?
Kamera inakutafuta.
Kamera inanitafuta. Kwa sababu Natembeya mwenyewe ameshindwa kuweka viongozi pamoja. Kitu ya kwanza, kama unataka uweke watu pamoja ama jamii pamoja, unaanzia viongozi. Huwezi kuwa kila mahali ukienda rally kazi yako ni kutuzi vile wale viongozi wenye wako. Ukisema unaleta hiyo jamii pamoja, unaleta nani? Kwa sababu kwa kila jamii kuna watu. Kama saa hii ukisema Getangura, Getangura amekuwa na guni zake from 1980. Kuna maguni yenye wameseeka na Getangura. Mtu alizaliwa 1980, Getangura akiwa sijui nini, walianza na yeye. Saa hii ni mzee kama wewe, umezaa watoto. Na hao watoto umeweka hapo kwa hiyo timu ya Getangura ni maguni zako za Getangura. Unanisikia? Musalia Mudavadi ako na guni zake
Tangu ya babake kina Mulachi Malova, kina Malova.
tangu ya babake mpaka saa hii. So ukikuja hapo niambie ati Natembeya he has a capacity to bring together the Luhyas. Anaweza ndata wa sijui. Hakuna kitu Natembeya atafanya Western. Wacha leo nikwambie. Mtamsifu, mtamsifu na hata hiyo governor ya Trans Nzoia ataweza poteza.
Si hata 2022 ulikuwa unasema hivi.
Sikiza. Nakumbuka chenye nilikuwa nasema, si kupoteza, mimi nilikuwa nasema kuimbichiwa.
Sema Natembeya hawezi. Kwenda kwa election alikuwa ameshakuwa governor ataimbichiwa aje.
Sikiza.
Aliyekuwa na wakale pale.
Si ulikuwa unasema Natembeya hawezi.
Sikiza.
Trans Nzoia aliyekuwa na wakale.
Na mimi sijaiongelea mambo ya Natembeya during election. Mr. Speaker,
Natembeya alichaguliwa na wakale.
mimi huwa sisahau kitu nimesema.
Haina shida.
Sikiza Mr. Speaker, I can tell you here, Natembeya has no political muscle to bring the Luhya nation together.
Sasa nani ako nani?
Mimi niko na swali kwa huyu.
Wacha nimalize halafu mtamuuliza. He's not on the floor. He's not on the floor.
Nani atatuweka pamoja?
Mr. Speaker, the Luhya for now. Na niliwaambia hapa last time vile baba alilala. Kama kuna wale watu wenye saa hii wamebaki mayatima than even the Luos ni Waluhya.
Waluya. Umesikia?
Leave about the Luos. Wajaluo wamebaki kwa William Samoei Ruto. Hapo ndio baba aliwaacha.
Kuna Waluya pia wamewachwa huko.
Na kuna some section of Luhyas wameachwa hapa. Wale wengine wamechanganyikiwa kama wewe kiongozi wangu. Nyinyi sasa hamuna mwelekeo kwa sababu gani? Hamjui muende wapi. Mmesama sasa. Na wale wenye wanafikiria wataweza waongoza, wao walizama zamani.
Wakina Mudavadi.
Ukiongozwa na Natembeya. Natembeya ile sasa mahali itafika. Piga hesabu na ufikirie na uangalie. Ni kiti gani saa hii utaweza wekea Waluhya kwa meza ndio wakufuate? Kwa sababu mmesema Waluhya wanafaa wakue kwa hiyo meza. Hiyo meza Waluhya wako na prime minister. Kwa hiyo meza Waluhya wako na speaker. So kuconvince Waluhya waingie kwa hiyo meza ingine, lazima wapatie president ama deputy president. Hiyo kwa hii hesabu, kwa hii 2027 unaona Waluhya prime minister ama unaona Mluhya as the deputy president of this country? Did you see Aruya as the president 2027 or a presidential aspirant in 2027? Hakuna kwa hiyo hesabu. Inamaanisha hivi, Waluhya bado their only option they have is to follow Moses Wetangula na ule mzee mwenye anaitwa Musalia Mudavadi, kwa sababu wao watabaki hapo hapo. Hao wengine wanawaambia tutakaa, ukiwauliza wanaenda kukaa wapi, hawana kiti. So Natembeya anakuambia saa hii is a governor and is going to fight being a governor in 2027 in Trans Nzoia. So anaenda kukaa kiti gani kwa hapa Nairobi State House? Anaenda kukaa Trans Nzoia. Wamunyinyi vile wewe unamwangalia, ako karibu hata kuna serikali itaweza mkubali. Kuna serikali inamjua, hata wewe unamkumbuka. Eugene Wamalwa, hata wewe unamkumbuka kweli? Si unamkumbukanga hapa tukimuongea?
Wewe ni Mluhya mwenyewe umkumbuki au mjui. Sasa hao watu unaona kwa hii serikali wako wapi? Ndio nakwambia the only option yenye tabaki ikifika hiyo 2027, Waluhya wataangalia, sio wajinga. Waangalie waone afadhali twende tu mahali speaker hako na mahali prime minister hako. Hao watu wengine watawaambia vitu zenye hawasikii. And this and that is kama Waluhya 2027 watapigia ile serikali ama the opposition. Waluhya waambiwe sasa deputy president ni yenu ama president itakuwa yenu. Na hiyo wakiambiwa hivyo na Wakamba next time, kama sio Kalonzo, watapiga kwa William Ruto. Wewe nimalize. Mimi nakwambia vile William atashinda asubuhi. Utakuja hapa, niliwaambia last time, ukisikiza Wakisii saa hii kila Mkisii anachukuanga simu yake anasikizanga ile clip yenye Uhuru aliongea huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameambiwa Uhuru atasapoti nani? Matiang'i. Inamaanisha Matiang'i asipotangazwa kama aspirant ama presidential candidate 2027, Wakisii watadelete hiyo clip mara moja. Wewe unaona Matiang'i akitangazwa kuwa presidential candidate 2027. Wewe piga tu hesabu, angalia tu Matiang'i ati ametangazwa amesimama kwa podium, ati anaongea kama presidential candidate wapi? Prime minister wapi? By the way, ile kitu yenye the best option Matiang'i can get in that, atapromisiwa a CS position. Kwa sababu hata ukifikiria Waluhya wataletewa basi prime minister. Hata ukifikiria tu ni hesabu ya kura bwana. Waluhya ni wengi kutuliko. So inamaanisha Waluhya wataweza danganywa prime minister hapo. Wakisii tutaambiwa ongoja interior CS tutapatiwe. Kama vile Ngilu alidanganywa. So kuna wale sahi hizo clip sahi zinawaongoza. Hiyo time mtu wao asipotangazwa watasema afadhali William. Na hapo Ukambani anaenda kuwamalizia damu. Si wewe unajua 9 billion imepatiwana. Docket inaenda kumaliziwa. Ile barabara ya Mwingi ya nini kutoka Miwani mpaka Mwingi inaenda kumaliziwa. Hapo Muoni mpaka kwa Kalonzo nyumbani tunaweka 7 kilometers barabara. Zoo Bridge tunaweka contractor kwa ground. Ile kote tunaenda kumalizia. Si uliona tulipanga vizuri? And we have promised more 3 markets in Ukambani before 2027. Ile barabara yenye inapita kwa Nimrod Mbai, ile yenye inaenda kushikanisha ile side ya Garissa iende Meru, contractor ako kwa ground. Kwani Wakamba ni wajinga? Wakamba ni wajinga kweli? So Mr. Speaker, hata wewe 2027 utaangalia niko kwa Prime Minister no, Deputy President no, President no, na uangalie huyu wazimu wetu Wetangula si ako tu hapo tu. Ako hapo tu. Hii ingine Musalia Mudavadi hata kama simpendi sana, si ako hapo tu, si ni Mluhya mwenzangu, anaongea Kiluhya kutoka Vihiga, afadhali hapo.
Mimi ndio Mluhya, sitapiga kwa serikali.
Mr. Speaker, Mr.
Mimi peke yangu. Mimi nakuwa na msimamo.
Speaker, ukuwe na msimamo, hiyo yako inaenda kuungua.
Mimi nakuwa na msimamo. Haina shida. Kwanza nimepigia Raila.
Hii mambo ukiangalia Mr. Speaker vizuri, hata ukiona sisi watu wa Nyanza tunalia, si ati tunalia kwa sababu tunaenda kuanguka 2027.
Nimezoea. Songa huku kamera.
Mr. Speaker, tunalia kwa sababu tulikuwa tunataka baba akae kae. Hata akae kwa wheelchair tu tunamsunguza hapa, tunampeleka India.
Na umpigii kura akae.
Mr. Speaker, wakati baba alikuwa mgonjwa, serikali ya Kenya ili provide a private jet to India. So Mr. Speaker, mzee alikuwa mtu wa maana kwa hii nchi. Na ndio sababu tunalia. Sisi hatulia ati tumepoteza Wajaluo. Tunalia mbona tumepoteza mzee. So hii siasa Mr. Speaker imeisha. Usidanganywe na vitu zingine hapa wanajiita sio opposition. Hawako opposition. Hata saa hii wewe ukiulizwa leo, uulizwe ni nani anaenda kusimama kwa president, haujajua. Lakini tunajua mwenye anaenda kusimama ni William. Wale wenye walikuwa wanasema mzee, tunajua saa hii mzee ni hayati. Hatumuiti marehemu, ule tunamuita hayati. Sasa ukiangalia Kalonzo, angalia tu Kalonzo. Angalia tu Kalonzo. Vile atakuwa president. Angalia tu. Wewe piga hiyo picha tu.
Hata huyo
After 1 minute uniambie ukiona Kalonzo akiwa president wapi?
My friend, si ati mimi nachukia Kalonzo. Kalonzo has no capacity to be the president of this country.
Nimeangalia mimi.
Hakuna. Na ukitoa Kalonzo kwa hii hesabu inamaanisha United Opposition haiko. Ule mzee wa nyumbani wetu, ule Matiang'i, Mr. Speaker. Nimekuambia na nimerudia. Ule mzee wa nyumbani, achana na Maraga. We don't even count that Maraga is there. Maraga ni mtu,
Tunakongo na mai na Wakisii hao.
sikuambia tu kweli. Saa hii, Mr. Speaker, mtu anaitwa Maraga. Maraga ni mtu anasumbuliwa kwa sababu amekaa kwa serikali akifanya kazi miaka 40. Ana kazi nyingine ya kufanya. Ana kazi nyingine, anatafuta kitu ya kufanya tu, asipate pressure. Asunguka aende Mombasa, wapi wapi wapi, kwa sababu huko nyumbani atakaa huko sasa, hajazoeana na watu. Sasa hapa Nairobi na watoto wake wote wanakaa US. Bibi yake amezeeka. Wanashindwa watu wa kuongea nao. Sasa mzee ametafuta tu kitu ya kumfurahisha. Ule kijana yetu mwingine ule mdogo Matiang'i. Huyo president, my friend, akaribi. Enda uulize Matiang'i kwa miaka 10 alifanya kazi hapa Kenya. Muulize kama anajua Turkana. Hapa tu. Muulize kama anajua Sekuru. Amefika Sekuru juzi tu wakati alinivetiwa na mzee pale. So uongozi wa 2027, kama wewe hutaki kuongozwa na William, tafadhali amia hapa Uganda ama Tanzania. Hapa sisi hatukukatazi. Ukiona Tanzania ni mbaya ama Somaliland, ukae hapo uongoje 2032 urudi Kenya. Hii Kenya itaongozwa hivyo, and there is a very high possibility. Naombea Musalia Mudavadi akuwe na afya mzuri. Kombea afya yake imeanza kunitatiza kidogo. Kimwangalia kwa umbali.
Sasa amekonda konda.
Afya yake imeanza kunitatiza kidogo. Namuombea sana.
Ama Ruto sasa dunga.
So Musalia Mudavadi, there is a very high possibility, Mr. Speaker. Wacha nimalizie nikisema Musalia Mudavadi na president of 2020, 2032. Why? As Gideon, toa kwa hesabu. Toa kwa hesabu hata usifikirie. Hiyo ni mtu hata Ruto afikiri tu. Amechukua kwa sababu ya wale watuge ni wa huko nyumbani wana believe huyo mzee. Sasa kuweka watu pamoja lazima uende ulete yeye hapa, amewekwa kwa meza. Wale watuge ni sasa wanaimba William. Hawakuwa wanaimba William. So tukimalizia ni hivi, Mr. Speaker, ule mtu peke yake ako na possibility ya kuwa kiongozi wa hii Kenya 2032 ni Musalia Mudavadi. Na hiyo wacha nikwambie, na mimi naombea hao watu wote wenye mmesimama hapo, Mungu awape afya mzuri. Muone William akiongoza 2027, 2028, 2029, 2030, 31, 32. Na muone Musalia Mudavadi akiongoza 2031 mpaka 2037. From 2037 2042. Alafu sasa ndio tuanze kufikiria mambo ya Kalonzo. Tumesahau. Tunamwambia Kalonzo akuwe na miaka mzuri, aishi vizuri, asikufe mapema kama Raila. Tunataka akufe na 90. 90. Tunataka 90. Saa hii hatutaki state party. Afike 90 hapa. Kwa sababu huyo mzee tunampenda. Vile huyo mtu ni mzuri. Hata wewe ukituma Kalonzo mahali si unafurahia tu. Vile anaongea tu ni mtu mzuri tu. Hata wanawake wanampenda. Mahali popote anaenda wanawake ndio unasikia wakisema hapa. Sijui akienda mahali Kalonzo ni mtu anaeleweka. Wanawake wanampenda. Ni Kalonzo anaonekana mzuri. Na tunamuombea akae pale, lakini kiti ya president, Mr. Speaker, Kalonzo bado na hata kuwa. Sasa tunamwombea yeye akae, Mungu amsaidie, aone William akiongoza, aone Mudavadi akiongoza. Na tunamuombea. So jamaa wa Sekuru huko Muoni, hiyo barabara tunamaliza, kila kitu iko sawa, kila kitu tumemaliza, Mr. Speaker. Thank you.
Angoja.